Ya mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, karibu tena kwenye channel yetu. Kama unavyoona ni matokeo ya kidato cha pili ambayo yametangazwa leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2023. Hii video itakusaidia wewe kuweza kutazama matokeo haya moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Ni rahisi zaidi, hauhitaji kucomment kwamba nitafutie matokeo, hapana. Ni rahisi, utatakiwa kufanya hizi hatua kwenye simu yako kuweza kutazama matokeo haya moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Ni matokeo ya kidato cha pili. Kwa hiyo tutaingia kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwa hiyo utafungua Google. Ukishawasha data utafungua Google ama utafungua Google Chrome, itategemea unatumia nini kuingia kwenye internet. Lengo tupate haya matokeo kwa namna ambayo ni haraka zaidi. Usisearch wala kutafuta vitu vingine, utazunguka sana na hutafanikiwa kupata matokeo haya. Kwa hiyo andika tu NECTA kwenye hiyo sehemu ya searching engine, NECTA, NECTA, na ukisearch moja kwa moja usiingie kwenye kila page ambapo utakuta wameandika matokeo matokeo matokeo. No, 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 no. Tutakuja pale mwanzoni kabisa, utakuta ndo page ya NECTA mwanzoni iliyoanza kabisa, utabonyeza kwenye neno NECTA, utabonyeza hapo NECTA na moja kwa moja ukishafanya hivyo page ama ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania utafunguka kama nilivyokuonyesha. Yes, utakuja kwenye kipengele cha news. Kwenye menu ya hii page kuna sehemu ya news, kwa hiyo utakuja hapo na utakutana habari mpya ni tarehe 7 mwezi wa kwanza, ziko matokeo ya aina mbili hapo. Kwa hiyo utabonyeza matokeo ya darasa la 4 ama matokeo ya kidato cha pili, utabonyeza hapo. Na ukishafanya hivyo, hizi ni shule, shule zitafunguka. Ni shule ambazo ni nyingi sana na hautaweza kufanikiwa kama utaangalia shule moja baada nyingine. Kama unahitaji kuangalia shule unaotaka kuangalia kwa haraka zaidi, utatakiwa kubonyeza herufi. Shule inaanza na herufi gani? Kwa mfano inaanza na K, utabonyeza hiyo herufi K. Shule zote zinazoanza na herufi K ndo zitakuwa zimejipanga hapo. Na zitakuwa ni chache na itakurahisishia wewe kuweza kuitafuta shule yako kwa haraka zaidi. Na ukishaipata utabonyeza hapo na moja kwa moja matokeo kwenye hiyo shule yatafunguka, yatakuwa yamefunguka, utaweza kuyaona vizuri. Lakini pia nimekurahisishia, nimekupa urahisi wa kuweza kutazama matokeo haya kwenye kipengele cha comment. Kwenye sehemu ya comment ya hii video utashuka hapo chini na ukifungua hapo utakuta linki. Nimekuwekea linki ambayo utabonyeza hapo kwenye linki na moja kwa moja itakuleta kwenye hizi shule. Kwa hiyo kama hutaki usumbufu, ingia kwenye sehemu ya comment, utakuta comment ya kwanza kabisa pale juu utakuta nimekuwekea link. Utaibonyeza hiyo linki na moja kwa moja utaweza kutazama matokeo haya kwa namna ambayo ni haraka na ni rahisi zaidi. Unaweza ukasubscribe channel yetu kama bado, na unaweza ukalike pia, ukashare video yetu.